Kampuni inayosimamiwa na binti wa Bruce Lee inaushtaki mgahawa maarufu nchini China kwa kutumia picha za mwigizaji huyo wa filamu za mapigano aliyefariki Julai 20 mwaka 1973. Shannon Lee anayeisimamia kampuni ya Bruce Lee Enterprises anadai kuwa Real Kung Fu imetumia picha ya baba yake kwenye nembo yao bila ruhusa. Kampuni hiyo inautaka mgahawa huo kuondoa picha hiyo mara moja na inataka ilipwe fidia ya dola milioni 30. Hata hivyo, mgahawa huo umesema mamlaka za nchi hiyo ziliruhusu kutumika kwa nembo hiyo. Mgahawa huo umesema umekuwa ukiitumia nembo hiyo kwa miaka 15 sasa na umepata baraka kutoka kwa wakala wa trademark nchini humo. Umesema umeshangaa kwa miaka yote hiyo kampuni ya Bruce Lee ilikuwa wapi, imekuja kuwashtaki leo, huku akisema wanajipanga kukabiliana na kesi hiyo. Mgahawa huo uliopo Guangzhou ulianzishwa mwaka 1990 na una matawi takriban 600 nchini China.